Hizi tools zinatumika kwenye kuangalia hizi mashine, lakini pia zinaweza zikatumika kuwasaidia wanafunzi kudevelop vitu na wao wakavipima wakaangalia kama vinafaa, vinaweza kuingia sokoni.
Serikali kupitia Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Omary Juma Kipanga imepokea vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 80 kutoka katika Taasisi ya Afya Ifakara chini ya mradi wa teknolojia muhimu ya kuwahudumia watoto wachanga NEST 360 vitakavyotumika kuwafundishia wanachuo wa sekta ya afya na kuwapa ubora mkubwa wa vitendo pindi wanapokwenda kuhudumu hospitalini.
Tuwashukuru kwa msaada huu mkubwa, kwa sababu tunafahamu hakuna kitu muhimu kwa binadamu kama afya. Na hapa leo tupo kwenye maabara ambayo imepokea vifaa hivi, ambayo itakwenda kufundisha vijana wetu uhandisi wa vifaa vya maabara. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita biomedical engineering. Sasa uwepo wa vifaa hivi unatutoa kwenye theory na kwenda kwenye competence zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu sasa utaturahisishia hata utoaji ule wa mafunzo. Lakini niwapongeze sana uongozi wa chuo, niwapongeze sana Ifakara Institute kwa msaada huu pamoja na mafunzo haya mliotupa. Sisi mmetupa ari na moyo wa kuhakikisha kwamba tunakwenda sasa kufanya kazi kwa nguvu, kwa bidii, ili ile Tanzania tunayoitaka tuweze kuifikia.
Kwa upande wake, meneja mpango wa Taasisi ya Afya Ifakara Donald Shamba anaelezea umuhimu wa mafunzo hayo na mikakati yao ya kutaka kuokoa vifo vya watoto wachanga.
Tunafanya katika mikoa mitatu sasa hivi ya kuanzia ambayo ni Dar es Salaam, Moshi na Mbeya, lakini kwa kuchukua Arusha Tech kwenye ushirikiano kwa sababu iweze kuprovide technical support kanda hii nzima. Tumeweza kuprovide training hapa hands on kwa wataalamu au biomedical engineers wa hapa ili kuhakikisha kwamba wanajua hivi teknolojia vya kisasa vya vifaa vya kuhudumia watoto wachanga, namna ya kuvirepair, namna ya kuviservice kama neno moja, na pia kuvitengeneza pale inapobidi. Tunalenga kupunguza vifo vya watoto wachanga.
Sasa ili tuweze kuvipunguza tunahitaji teknolojia. Daktari na nesi akisimama peke yake bila teknolojia havitawezekana. Kwa hiyo teknolojia zinahitaji hizi zimsaidie nesi na daktari aweze kutoa huduma iliyo sahihi. Na hii inasaidia kwa sababu ukiwafundisha yuko hospitali fulani, huyu anabaki pale paratoki. Ata save pale pale. Lakini ukija chuoni kwa wanakozalishwa, hawa ndio wataenda kwenye hospitali zetu za mkoa, za wilaya, vituo vya afya vinavyoanzishwa vipya, na huko tunapeleka hizo huduma. Kwa hiyo wakitoka hapa ina maana kwamba tumeongeza wigo wa huduma na lengo la kupunguza vifo tunakuwa tunalikimbilia. Kwa sababu tukisema tuwa train walioko makazini, tutaendelea kutrain mpaka lini? Lakini kwa train walimu wanaofundisha wanaotoka makazi, wanaoenda makazini, kwa hiyo itawasaidia sasa kuwa na uendelevu wa kufanya mafunzo.
Tuna promise kwamba kwa hivi vitu ambavyo tumeletewa hapa pamoja na knowledge tulioipata, tuna mpango wa kuwa na Arusha Tech tuwe center ya calibration pamoja na service kanda ya kaskazini yote vifaa vya hospitali.
Sisi kama wanafunzi ambao ni walimu hapa vile vile tunatarajia haya mafunzo ambayo tumeyapokea tutayafikisha vizuri kwa wanafunzi wetu ili nao wakaelewe namna ya kuvihudumia hivi vifaa huko mahospitalini ambapo wataenda mahala baada ya kupata ajira.
Vifaa hivyo vimekabidhiwa katika chuo cha ufundi Arusha na ni pamoja na mashine ya kutoa joto kwa watoto wachanga, mashine ya kuwasaidia watoto kupumua, mashine ya oxygen, mashine ya kuvuta uchafu ulioziba njia ya hewa, mashine ya kupima kiwango cha sukari na mashine ya mionzi ya tiba ya manjano. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Apollo Benjamin Kiiti.